Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nashukuru Mungu sana wapenzi, kwa ajili ya kila mmoja wetu, wale ambao tayari tumefika na wale wanaotusikiza pia kwa mbali na wale pia wako barabarani walio na nia ya kufika. Tunaomba neema ya Mungu itoshe kila mmoja. Amina. Haleluya. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunashukuru kwa saa nzuri ambayo tena imetuwadia. Tunataka kunyenyekea kusikia neno lako, bali tumetanga mbali nawe, tusamehe, tusaidie Baba, tunaposikia maneno haya, mwisho wake tuwe tumeukaribia zaidi ya vile tulivyokuwa, na mapenzi yako yatimizwe kupitia Yesu Kristo tumeomba. Amina. Nashukuru waimbaji kutoka Muungano kwa wimbo mzuri ya kwamba ni kipindi cha mwisho, walipita wale na sisi pia tuko karibu kuvuka. Haleluya, karibu kuvuka Yordani yetu, tuko karibu kuvuka. Mika hapa.
Ako hapa.
Nilikuwa nakutafuta mle pande ile, kumbe umerudi mahali hapa. Ubarikiwe.
Amina.
Asante. Amina. Tuko kwenye na nakaribisha wageni ambao umefika, wale hatukuwa nanyi jana, juzi na siku za nyuma katika makambi haya ya Muungano 2022 na dhimu yake kubwa, heri mwisho wa kitu kuliko mwanzo wake. Tumekuwa na mahubiri sehemu mbalimbali tofauti tofauti, tumeangalia mahubiri sehemu mbalimbali, lakini pia miongoni mwa mahubiri hayo tuna mahubiri yanayozungumzia pia sikukuu za Bwana, na hivyo basi tukaona ni vizuri tujifunze. Nabii anasema sikukuu, mipango ya Mungu yote, mpango wa Mungu wa ukombozi na mikakati ya Mungu yote aliyekuwa ameweka katika Israeli. Ekonomi ya Israeli ilikuwa ni mahubiri, sawa? Ekonomi ya Israeli ilikuwa ni mahubiri. Amina. Ekonomi ya Israeli ilikuwa ni mahubiri. Kwa hivyo chochote Waisraeli walipewa ilikuwa ni mahubiri, na zaidi sana ilikuwa ina uhusiano mkubwa na mpango wa wokovu. Ndio ninaweka hapa ili amina, ilikuwa inahusiana sana na mpango wa wokovu.
Amina.
Hivyo tukaangalia kitabu cha Walawi 23 fungu lake la 4, pale Mungu alipeana sikukuu zake, sikukuu za Bwana ambazo ni mpango wa Mungu wa wokovu na ukombozi uko pale wote. Tulipokuwa tunaangalia fungu lake la 4 ikasema,
Sikukuu za Bwana ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtapigia mbiu kwa nyakati zake.
Tukaona hizo sikukuu Mungu alipeana kama makusanyiko matakatifu ambayo lazima yazingatiwe kwa wakati wake, maana ilikuwa na maana ya pekee. Kwa mfano, tukaangalia sikukuu ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Pasaka ya Bwana.
Pasaka. Na tuliona Pasaka ilifanywa lini?
Tarehe 14 mwezi wa kwanza.
Tarehe 14 mwezi wa kwanza. Katika Israeli. Hiyo ndio ilikuwa sikukuu ya kwanza, inaanza tarehe 14 mwezi wa kwanza. Sasa swali tukajiuliza, kwa nini tarehe 14 mwezi wa kwanza wakati wa jioni? Maana ndio siku Waisraeli walifanyaje?
Walitoka Misri.
Walikombolewa kutoka nchi ya Misri. Ndio yule malaika alikuja huo usiku, ndio, na akaua wazaliwa wa kwanza wa Misri, wa wanadamu na wa wanyama, kwa kila ambaye hakupaka damu kwenye vizingiti na kwenye mimo. Haleluya! Basi tukaona sikukuu hiyo ilikuwa inafanyika jioni peke yake, jioni peke yake ya tarehe 14 mwezi wa kwanza. Alafu tukaangalia sikukuu ya pili inaanza tarehe 15 mwezi wa kwanza, ambayo ilikuwa ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ya siku za saba. Bwana asifiwe. Na siku ya kwanza ikakuwa kusanyiko takatifu, na hivyo basi walikuwa wasifanye kazi yoyote, iliitwa Sabato. Alafu baadaye tukaangalia sikukuu iliyo siku iliyofuata tarehe 16 mwezi wa kwanza, tukaona utaendelea tu pale, ni hatutaki kusoma pale maana tumejifunza. Tukaona ilikuwa inaitwa sikukuu ya malimbuko.
Ya malimbuko, wanaleta first fruits. Hiyo ni Walawi 23:9. Hiyo yote ukiendelea inaelezea. Na tukaona vile tunafaa kutoa mazao ya kwanza ya kila kitu Mungu ametubariki kwacho, iwe ni vile vitu tunapanda mimea ama mifugo yetu. Na tukaona hata kwenye roho ya unabii Mungu anadai sio fungu la kumi peke yake, bali hata malimbuko anayadai. Malimbuko tulisoma Counsels on Stewardship ukurasa 18 aya ya 2, anadai hata malimbuko. Tukaona Mithali 3:9 na 10, Mungu anasema yule mtu atatoa malimbuko, anakwambia tumletee malimbuko yetu yote ya vitu vyetu vyote, ndipo ghala zetu zitajazwa kwa wingi mpaka zivunjike. Kwa hivyo umaskini tulio nao tukaona kumbe tumejiletea kwa kutotambua Mungu katika malimbuko. Malimbuko yanamaanisha Mungu kwanza na mzuri kuliko kila kitu. Ndio maana Mungu aliweka malimbuko ya peano yeye kwanza, kutanguliza Mungu kwanza. Na tukitanguliza Mungu wapenzi kwa chochote, mambo yetu yatakuwa sawa. Amina. Tukaingia sikukuu nyingine ambayo ni sikukuu ya gani? Ya Pentecost. Tukaona ilikuwa inafanyika lini? Siku ya 50. Ya 50 kutoka hiyo tarehe 16 mwezi wa kwanza, siku ya malimbuko unahesabu siku ya 50. Inaitwa Pentecost, siku ya 50. Na ndio walikuwa wanaleta tena mavuno mengi, bado wanaleta mavuno mengi mingi kwa Bwana, mingi. Lakini siku ya 50 tukaona waliambiwa wakule mikate ambayo imeokwa miwili, ilikuwa inatikiswa, imeokwa kwa chachu. Na tukaona chachu ni nini? Ufalme. Neno linalotuandaa kwa ufalme wa Mungu unalinganishwa na chachu. Mathayo 13:33 unalinganishwa na chachu ambao mwanamke aliweka kwenye pishi ya unga. Biblia ikasema unga wote ukachacha. Na tukaona lile neno Yesu alikuwa amepanda la ufalme, mbegu iliyokuwa imepandwa siku ya Pentecost, wakati watu wanaleta mavuno mengi, hilo neno nalo ilikuwa limekamilisha kazi kubwa nzuri, watu 3,000 wakavunwa siku ya Pentecost. Hiyo Matendo 2:41. Si ni sawa? Sikukuu iliyofuata ni gani? Ni sikukuu ya tarumbeta ambayo ilikuwa inapigwa lini? Tuliona tarumbeta hiyo Walawi 23, tukakuta sikukuu ya tarumbeta ambayo ilikuwa ni ya mwezi wa 7 kuanzia lini? Tarehe 1 mpaka lini? Tarehe 10. Bwana asifiwe. Tarumbeta zilikuwa kazi yake ni nini? Ni kuonya. Tarumbeta inaonya, ilikuwa inaonya na inaandaa watu. Kwa nini? Kwa sikukuu kubwa ambayo ndio hiyo tarehe 10, ambayo ndio siku ya mwisho ya kupiga tarumbeta. Inaonya. Kwa nini? Watu wajiweke tayari, watu wafanye matayarisho. Kwa sababu gani? Tarehe 10 ikifika, hiyo siku iishe, tarehe 10 iishe, siku hiyo ya tarehe 10 iishe, yule atakuwa hajafanya mapatanisho, yule dhambi zake zitakuwa hajaungama na kutubu, ziondolewe katika hekalu hiyo siku ya upatanisho, hiyo tarehe 10, basi huyo mtu alikuwa anakufa. Kwa hivyo hiyo tarehe 10 ina kifo, na ndio maana watu wanaonwa mapema, na ndio Waisraeli wengi walikufia jangwani, wengi walikufa kwa sababu hawakujali, wengi hawakujali kwa miaka 40. Na ndio maana tunaambiwa kwa wale wengi waliotoka Misri, mamilioni ya watu waliotoka Misri, wanaume, watu wa miaka 20 kwenda juu waliotembea kwa miguu, tunaambiwa wanaume pale, Biblia inasema walikuwa ni elfu mia ngapi? Ya sita, Biblia inataja pale. Lakini ukiongoza watoto na wamama na nini, wengi walikuwa ni mamilioni ya watu. Kwa hao mamilioni waliotoka Misri wakielekea Kanani, waliofika Kanani ni wangapi? Wawili, Joshua na Caleb. Walio wengi waliofika ni watoto waliozaliwa pale jangwani. Waona? Unaona? Ni nini ilifanya watu wengi tena wakaangamia hivi? Walipuuzia hii sikukuu ya Bwana ya tarehe 10 mwezi wa 7 ambao ni siku ya upatanisho. Walipuuzia kuungama na kutubu dhambi zao, kwa hivyo walikuwa nakufa. Maana hiyo sikukuu ilikuwa na hukumu. Bwana asifiwe. Na ndio basi tukaangalia tarehe jana tena, tukaangalia hiyo tarehe 10 mwezi wa 7 ambayo ni siku ya upatanisho na vile ilikuwa inafanyika. Na tukaona Yesu ako wapi?
Ngoja kwanza kabla siingia pale. Tarumbeta zilipigwa lini? Zilikuwa zinapigwa siku 10. Siku moja katika unabii ni sawa na mwaka moja kwa Ezekieli 4:6.
Moja.
Kwa hiyo siku 10, miaka 10, kuanzia 1833 mpaka 1843, 10 years. Nani alipiga tarumbeta? Nani aliongoza? William Miller ndiye aliongoza kikundi kinaitwa Advent Movement. Bwana asifiwe. For 10 years wakiandaa watu kuhusu kuja kwa Yesu. Kumbe sio Yesu. Na tarumbeta hizo zikipigwa, ishara zilidhihirisha. Ndio wale tuliona wanawali 10, watano wajinga, watano werevu, na ishara zikadhihirika. Ishara zile zilikuwa zinawapatia nguvu ni nani? Ni nini? Tuliona bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Alafu usiku wa manane wakasikia nini? Kelele. Kelele zilitoka wapi? Zilitoka nje. Vitu vilivyowatia moyo, vilivyotia kina William Miller na Advent Movement moyo, mpaka watu wengi wakaamini matukio yaliyokuwa yametabiriwa kuhusu kuja kwa Yesu. Tuliona Mathayo 24, ukisoma pale utaona kuanzia fungu la 24 kuendelea mpaka 29 na 30, vile atatabiriwa kutakuwa na tetemeko, kutakuwa na nini, jua kutiwa giza, mwezi nyota kuanguka wa nayo. Ufunuo 6 pia fungu la 12 mpaka 14 inaelezea hizo ishara. Kwa hivyo mwaka wa 1755 kulikuwa na tetemeko kubwa la nchi linaitwa Lisbon Earthquake. Kwa dakika 6 watu 60,000 wakafa. Unaona? Haya, ingine ikatendeka 1780 ikatokea jua kutiwa giza na mwezi ukaja kama damu. Hiyo nayo ilikuwa imetabiriwa, ilikuwa imetabiriwa 1780. Mwaka wa 1833, 1833, nyota zikaanguka. Wakati nyota zinaanguka, ndio William Miller anaidhinishwa na kanisa lake la Baptist kuwa mhubiri, anapewa license kama mhubiri. Sasa hivi akipewa license, ndio tukio la mwisho linatokea, nyota kuanguka. Kile kilikuwa kifuata, ukisoma Ufunuo 6 tuliona ni mwana wa ni mbingu kukunjwa kama ukurasa na milima na visiwa kukimbia na mwana wa Adamu kuja. Sasa walijua maana tukio la mwisho limetokea, nyota kuanguka 1833, basi Yesu anarudi. Kwa hivyo William Miller miaka 10 inapoanza ya kupiga tarumbeta, Yesu anarudi mwaka wa 1844, hakuna upinzani anapata. Kwa nini? Matukio yote yamewekwa wazi na kila mtu ameona. Sasa angalia wapenzi, angalia sasa ikawa namna gani? Tuliona vile wa kanisa likapigika, likawa na great disappointment, likapigika maana hakuja. Ndio tuliona kwanza walikuwa mnamtazamia aje lini? Mwezi wa 3 tarehe ngapi?
21.
21, ama mwezi wa 4 tarehe ngapi?
18.
Tarehe 18, lakini hakuja. Ndio tuliona Mathayo 25, wale wanawali wangapi? 10, wanawali 10, wote wakasinzia wakalala. Na ndio baadaye wakauliza, shida imekuwa wapi? Shida imekuwa wapi? Wakaangalia angalia, shida imekuwa wapi? Ndio wakaangalia, wakarudi tena wakaangalia kwenye unabii. Oh, kumbe sheria ya Waisraeli kutoka Wamedi na Wajemi utumwani warudi kwa Yerusalemu kujenga hekalu, hiyo sheria haikutolewa mwanzo wa 457 BC, ilitolewa mwisho wa mwaka, hata mwisho wa mwaka. Tuko sawa? Na ndio maana wakapata tarehe zenyewe ni tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844, na katikati ya mwezi wa tatu na mwezi wa 10 ndio ujumbe wa malaika wa pili ukahubiri. Wakaanza kuhubiri watu wa tokeni Babeli, tokeni Babeli, Babeli imeanguka, umeanguka, umeanguka Babeli, tokeni huko. Watu wakatoka. Watu wangapi tuliona walitoka kipindi hicho? Elfu ngapi? 50,000. Unajua hizo narudia ni vitu ya msingi inafaa ikaya naimba kama maji. 50,000 wakatoka kupitia kwa ujumbe wa malaika. Lakini ilipofika mwaka ya tarehe 22 pia Yesu hakuja. Wengi wakarudi nyuma, wakasema tulikuwa tunajua atakuja. Wengine wakasema tu nilikuwa nakuja kwa woga, wakarudi maana walikuwa. Lakini kukawa na watu wachache waliobaki wakasema Mungu hawezi kosea.
Ni sisi tumekosea. Na ndio tuliona kina Hiram Edson, Joseph Bates, Helen Harmon, James White. Unaona hawa watu hawa wanaitwa nuclear wa hii kanisa, wakasema ndio, wakasema ndio, Mwangi, Mwangi, wakasema hivyo. Tukasema Mwangi, haleluya, Robert Mwangi, haleluya, tuko pamoja, ubarikiwe sana. Na ndio maana wakasema sasa kilichoko ni hiki sasa. Kumbe sio Yesu, wakawa wanaomba na kukesha, lakini kumbe Mungu sio Yesu, akajigundua. Ndio tuliona wakati Hiram Edson anapita na rafiki yake asubuhi, wamemaliza kuomba na wamama wengine waliobaki pale kama vile nilivyotaja na wengine wakasema basi wamepigika sana hii asubuhi, sasa wamepigika hii asubuhi, Yesu hajarudi. Ndio walipokuwa wanapita katikati ya shamba la corn. Wanapopita kwenye shamba, ndio pale anapofika katikati anaonyeshwa maono na Mungu. Hiram Edson yule mwenzake anaenda tu, maana wako kwenye shamba hakujua kile kinaendelea. Yeye anaonyeshwa sio Yesu alikuwa anarudi duniani. Yesu alikuwa anaingia mahali patakatifu mno, analetwa katika hekalu iliyokuwa duniani. Ilikuwa mfano kivuli kwa Kutoka 25:8 na 9 na fungu la 40. Aliambiwa ufanye kulingana na mfano wa lile nimekuonyesha mbingu. Akajua kumbe ile la Musa lilikuwa ni kivuli, original iko mbinguni. Kumbe ni Yesu alipofufuka alienda sehemu ya kwanza ya hekalu, mahali patakatifu, na saa hiyo ndiyo alikuwa anaingia mahali patakatifu mno. Miezi miwili baadaye, sasa hii sikusema jana, naongeza hiyo. Miezi miwili baadaye ndiyo maono hayo yakahakikishwa kindani zaidi kwa Ellen G. White kana Helen Harmon, yanahakikishwa hiyo. Sasa hiyo point shika. Miezi miwili baadaye, miezi miwili ni mwezi gani sasa? Kama disappointment ni ya tarehe 22 mwezi wa 10. Miezi miwili baadaye ni lini? Mwezi wa ngapi? Desemba. Mwezi wa 12 ndio Helen Harmon anathibitishiwa na Mungu kwa kuonyeshwa maono ya kwanza, her first vision alionyeshwa Desemba. Tumeshika pale sasa, na akaonyeshwa safari ya watu wa Mungu mpaka Yerusalemu na kadhalika. Anyway, iko pale. Jana tumeingia Day of Atonement. Yesu yuko pale tangu 1844 anafanya kazi ya mwisho ya upatanisho. Nini tunahitajika kufanya? Saa hii tuko wapi? Saa hii hivi hivi tuko saa hii. Yesu yuko wapi? Mahali patakatifu mno. Nini tunahitajika kufanya? Tuliona siku ya upatanisho walikuwa wanaomba na kufunga. Sikia, jana tulikuwa na mambo mengi siku, mambo ilikuwa mingi siku nzima. Sasa sikia, kuomba. Anasema hivi, tuombe mpaka jambo litendeke. Anasema tuwe prayer warriors, mashujaa wa maombi. Yaani we tangu 1844 Yesu anataka prayer warriors. Hiyo sikuongea jana. Si usome tu haraka Marko 11. Ndio niguze kitu kingine kidogo. Marko 11 soma 20 na 24. Anasema tuombe mpaka hilo umepata. Yaani ukipiga magoti wewe na mimi tunapopiga magoti katika maombi, tunapopiga magoti katika kuomba. Njoo kidogo mtumishi. Njoo kidogo. Njoo kidogo. Tunapokuwa katika kuomba, tunapokuwa katika kuomba, tunapokuwa katika kuomba. Ndio. Naona usingizi, naona usingizi. Nataka kubana huyu rafiki yangu nitamfanya iishe siku. Sawa. Sasa angalia, tunapokuwa katika kuomba, anasema hivi 11:24, twende.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Ndio. Unaomba kwa imani. Wewe tangu wakati huo tukiomba, unaamini hicho kitu umepokea. Tusalimiane. Bwana asifiwe. Ati tumesema ukiomba uamini nini? Tumesema ukiomba uamini nini mama? Umepokea? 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 Si kuomba kwenye mashaka. Umeshika jambo hilo mzee? Umeshika? Tangu 1844 tunahitaji watu wa maombi, na maombi yanahitajika ni haya, sikia, ni kuomba Na uamini cho umepokea. Si kuomba alafu unaomba unatia shaka. Yakobo 1:6. Yakobo 1:6, twende. Yaani hilo swala la maombi peke yake lingechukua muda mrefu, lakini niguze juu juu, niguze juu. Yaani tunaomba kwa imani. Anasema hivi,
Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
ndio. Endelea.
Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Biashara kwisha. Mtu anayeomba kwa mashaka asidhani, asifikirie kuna kitu atapewa. Hamna. Sasa Mungu anataka mashujaa wa maombi. Acha niwaambie, Mungu anisaidie na tusaidie sote. Mtumishi, mambo ya kuomba na kutia mashaka hamna. Mambo ya kusema iwezekani hakuna, inawezekana, maana tunafanya kwa utukufu wa Mungu, inawezekana. Bwana asifiwe. Inawezekana. Hata katika jamii zetu, familia zetu, hii maombi ambayo haina imani haitakikani. Ati mtu wa Mungu ananiona kweli? Mama anauliza, Mungu ananijali kweli? Mzee anauliza, Mungu anaona hii mke wangu kweli? Mungu anaona hii hali ninapitia kweli? Hii haya magonjwa yamenibana. Au watoto, wiki ijayo watoto wanarudi shuleni, si ni kweli? Wako likizo wanarudi, hata wangu pia wanarudi. Lakini sasa pesa hamna. Wengine wanaanza shangaa, ndio wengine tunapeleka college, wengine tunapeleka secondary, wengine wanaenda wapi boarding, wengine wanaenda wapi, wengine tunapeleka watoto mbalimbali sehemu mbalimbali, hata vyuoni. Sasa mwingine anashindwa, jamii, nitatoa pesa wapi? Nimekuwa makamu, nitatoa wapi? Mungu anataka tuwe watu wa imani, sio watu wa mashaka. Tunaamini Mungu aliye maombi, yani maombi, anasema maombi ni kifunguo ambacho kwa mkono wa mtu wa Mungu aliye na imani inafungua hazina za wapi? Za mbinguni. Mwanamke yule aliyekuwa anatokwa damu miaka 12 alisema hivi, bora tu niguze upindo wa vazi la Yesu. Anasema hivi, tunaguza upindo wa vazi la Yesu kwa maombi ya imani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya imani, sio maombi ya mashaka. Hamna mashaka hapo. Maombi ya imani ndio tunaguza upindo wa vazi la Yesu. Tuombe kwa imani. Tuombe kwa imani wapenzi. Mungu anataka waombaji. Na anasema unakuwa na muda ya kupiga magoti kama vile unaona tunapiga. Na ndio maana inatuleta kwenye jambo lililozungumziwa jana. Jambo gani? Siku ya upatanisho walikuwa na hiyo, rudi ile Walawi 23:27. Jana nisisitize vitu fulani fulani. Siku ya upatanisho walikuwa na kitu kingine gani? Soma
Sikukuu za Bwana ni hizi ambazo
23, 23, 27.
27.
Twende.
Lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu,
Twende. Kusanyiko takatifu. Twende.
nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto.
Ndio. Simamia hapo. Wewe, tunafaa tusongeze sadaka kwa njia ya moto. Unajua hiyo moto wanasema ni gani? Tangu 1844. Hapana. Maombi ni kujitesa nafsi. Hapo kujitesa. Fasting and prayer iko pale. Hiyo tumemalizana na kujitesa nafsi. Sasa sadaka ya moto ni gani? Warumi 12:1. Anasema ni tuhakikishe miili yetu ni dhabihu iko hai. Sadaka ya pekee. Walikuwa wanatoa hiyo siku pia masadaka, ndio hiyo inatolewa ya moto. Sadaka zinatolewa. Sadaka gani tunatoa tangu 1844 tarehe 22? Anasema tuweke miili yetu iwe sawa, tuko tayari kufanya kazi, miili iwe na afya na akili na roho. Ndio nabii anasema ili wewe unahitajika kuhubiri, unaenda unahubiri, si migongo mhubiri sikunyi, nimeumia mguu, miguu yangu inaniuma, niko na arthritis, niko na pressure, niko na TB, niko na ulcers, niko na nini, siwezi hata kuhubiri. Mungu hataki hiyo vitu, hiyo vitu haitatumika, hiyo inapotea. Siku ya upatanisho sadaka zilitolewa kwa njia ya moto. Anasema hivi nabii Warumi 12:1. Soma.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Sadaka zilikuwa zinatolewa kwa moto siku ya upatanisho. Sadaka gani nabii anasema tutoe? Mungu anasema miili iwe sadaka iliyo hai. Dhabihu ni sadaka, sadaka iko hai. Yaani saa hii Mungu anatafuta watu ambao wametunza afya zao. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Wametunza afya zao, wako tayari kuhubiri. Si watu gonjwa gonjwa. Hii magonjwa tunajiletea, Mungu atatumia watu. Hawezi. Hawezi. Maana mtu anakwenda kuhubiri, atahubiri saa ngapi? Anasema mimi nina ugonjwa wa baridi, nina ugonjwa wa arthritis miguu, tumekula manyama, tumejiletea magonjwa. Anaangalia tumekula majani, miguu imefura. Hadi miguu yangu itembei, tumejiletea magonjwa. Miguu kwa sababu ya majani, kafeni inafurisha miguu. Arthritis, kahawa, pombe, sigara, majani chai. Angalia miraa, kama uko kwetu Meru, miraa, watu wamesaga miraa, wamekuwa wazimu, akili punguani. Wanakula miraa, unakuta mianda sasa imejaa hata hapa Nairobi. Na halafu unaona watu wanakula tu hata huko Meru, watu huko Kome Igembe huko miraa ndio imejaa. Enda utaje miraa uone. Mimi nimehubiri kule, nimefungua makanisa zaidi kama 10. Na mimi niwaambia sikieni, hii miraa msipokata hakuna mahali mnaenda. Bwana niambia, yaani unaongea miraa wewe? Hey, unaongea miraa wewe? Nikamwambia hiyo ni nini? Nikawa nasoma Biblia Kumbukumbu 29:18. Mungu anasema hiyo vitu hufai kupanda kwa shamba lako. Majani, kahawa, tumbako, bangi, vileo, pombe na hata miraa ni kileo. Wengine wananiambia enyewe ni ukweli lakini unaona? Na hiyo ndio imekuwa mazoea. Ni ukweli lakini Biblia inasema hizo vitu ifai ionekane kwa shamba la Mkristo, hata majani. Sasa ukiongea kwa Kisii utasema iki bobe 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 iki yogo kwana yake ki yogo kwana atemate torusi ife tusure echai echai ekahawa yeah etumbako tumbako etumbako uende pale Migori uambie watu wa Migori utai niki. Na ndio maana hata viongozi wa conference wengi kanisa, wewe kama na mimi tumetegemea viongozi tumepotea. Na ndio maana wachungaji hawaongei mambo ya kahawa, majani, tumbako, pombe, miraa na hizo vitu hawaongei. Kwa nini hawaongei? Kwa sababu wameungana na dunia ati ni uchumi. Wameungana. Wameungana. Kuna mchungaji mmoja amesimamishwa kazi hapa juzi tu, mwaka huu tu. Amenipigia simu, nimeshangaa, sitaki kumtaja jina. Alikuwa tu hapa. Naye alikuwa na msimamo. Majani, kahawa, pombe, amesimamia Biblia leo nabii. Alikuwa hata huko kwetu Meru. Nilimpenda sana. Alafu akatumwa kutoka Meru akaja Nairobi hapa. Sasa kuja Nairobi hapa na hiyo hiyo msimamo tu. Na hapo kuna kusuka manywele wa mama na miniskirt na wanawake kuvaa suruali ndefu na wasichana kuvaa longi, hakuna. Na akapewa makanisa kubwa hapa kwetu Nairobi. Conference hii, maana majeshi tu wamejaa huko, wakaona huyu mtu hajasalimu amri. Huyu mtu hapana. Anasimamia ni unabii ubiriwa juma maipa tatu. Saa hii vile tunaongea huu mwaka, conference amefutwa na conference. Ako nje. Amefutwa. Amefutwa kabisa. Ameambiwa tumekupima miaka yote na amekaa, ameniambia amekaa miaka 14 uchungaji. Na akaniambia alikuwa ameidhinishwa. Ameidhinishwa, amewekelewa mikono, anabatiza, anafanya kila kitu. Lakini sasa hivi amemfuta. Yeye anasumbuka na watoto wake wake college, watoto wake wanasoma, amefutwa kama mnyama. Na hii si kesi yetu. Hii ni mavitu hii. Yaani wewe ukifikiri ni nini inaendelea hapa? Wewe ufikiri unaangalia viongozi, umepotea. Uangalie masista wii, unapotea. Amefutwa. Sasa hivi anazunguka ameniambia ati anauza sijui ni juice. Sijui vitu kama hizo. Anauza sijui majuisi ili watu wale. Sasa mpaka mke wake wengine kwa sasa atafanyaje jamii? Si turudi Jumapili. Wengine wanashika watarudi Jumapili ama nini? Sasa wanashika kanisa la Mungu la Sabato linaweza kuta mtu kama mnyama tena mchungaji. Saa hii anasumbuka saa hii ati sijui anauza sijui tu juice.
Huko mashambani wameenda kwa huko huko Lisabu huko ndio wanakaa sasa. Sasa nauliza hii ni nini sasa? Yaani ndivyo iko hivyo. Wapenzi, ukiangalia mtu utapotea, hawatakwambia mambo ya majani na kahawa. Ndio maana mimi nilipoamini Injili nikatoka Jumapili nikaingia Sabato, nikasoma Biblia roho ya unabii ikaniambia nisiuze, nisionje na nisifanye biashara ya kahawa, majani, tumbako, pombe na aina yote ya vileo. Mimi niling'oa kahawa yote. Kwetu Meru kuna kahawa mingi na chai nyingi, nikang'oa kahawa yote, nikang'oa miraa yote. Maana Biblia inasema hiyo Kumbukumbu 29:18, kwenye shamba lako isionekane vitu kama hizo, shina la hiyo miti isionekane. Enda ambia Wakisii wang'oe majani uone, ambia Wameru wang'oe majani, ambia watoe kahawa na tumbako na chai uone. Ongea hiyo mambo kwa conference, kuanzia general conference uone. Maana watu wameungana na upapa, watu hawajui misingi ya imani yao, na ndio kanisa imeandaliwa kupokea alama ya mnyama, na wengi hawana habari. Ni wewe uokoe nafsi yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mili imedhoofu kwa vile wanapanda wanakunywa, wanapanda wanatumia. Sasa Mungu naye anasema hawezi. Thesalonike anasemaje mtumishi?
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa ninyi, nafsi zenu na roho zenu,
Angalia, vitu vitatu vinahitajika kuwa vitakatifu: mili,
nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu
nafsi zenu, roho zenu na miili yenu. Miili, mawazo, akili, mwili, kila kitu kiwe
muhifadhiwe muwe kamili
wakati
bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
hii malawama hii yote kwa kula tunajidhofu. Ndio maana unasikia siku ya upatanisho ni nini ilikuwa inafanyika? Kafara zinatolewa kwa moto, na sisi ile kafara tunatoa ni miili yetu, ile dhabihu iko hai. Mungu anataka vyombo atatumia kuhubiri, kutangaza ujumbe. Mtumishi, tuko sawa? Akili iko sawa, tunapambanua mema na mabaya, na ima uongo imejaa. Lazima akili iwe sawa. Nini itafanya akili iwe sawa na tuweze kuona hii vitu ni ya Rumi, hii vitu ni ya upagani? Ni yule mtu anakula na kunywa vile inafaa mingi. Sasa nikimaliza niguze kidogo hii, mengine tutamalizia kesho. Walawi 23. Si mengine tuliongea jana mambo ya kufanya kazi. Si tuliona hiyo? Lazima tufanye kazi. Tuliona hiyo Warumi 12:11, na jana pia tukaangalia mambo ya nini? Kukusanyika. Lazima tukusanyike, mikusanyiko ya makambi, mikusanyiko ya Injili, mikusanyiko ya Sabato kama kesho mapema. Hiyo walikuwa wanafanya hiyo, tuliona jana. Sasa nilikuwa tu natulia. Sasa sikia vile tuniguse kidogo hapa, mengine tutamalizia kesho. Sikukuu hii 23:33. Mambo ya Walawi 23 mstari wa 33. Sikukuu ile ilikuwa inafuata ilikuwa inaitwa makambi, na hiyo ndio nataka niguse kidogo tu. Makambi, soma Walawi 20.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, siku ya 15 ya mwezi huo wa saba ni sikukuu ya vibanda, muda wa siku 7 kwa Bwana.
Ndio, ndio, twende.
Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Mtamsongezea Bwana sadaka kwa moto siku 7. Siku ya 8 kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtamsongezea Bwana sadaka kwa moto.
Asante. Sikukuu ile ilikuwa inakuja tarehe 15. Wewe, siku ya upatanisho inakuja siku gani?
Tarehe 15,
Siku ya upatanisho, Day of Atonement, tarehe 10 mwezi wa 7.
tarehe 10 wa saba,
Sasa sikia sikukuu ile inafuata. Hii ndio ilikuwa inafunga mwaka. Sikukuu ya kufunga mwaka ya mwisho ilikuwa tarehe ngapi?
15,
15 mwezi wa 7.
7.
Kwa hivyo ukitoka siku ya upatanisho ile ya mwisho kabisa ndio ilikuwa ya mwisho katika mwaka wa Israeli, ya kufunga mwaka ya mwisho. Ya saba ni ya mwisho katika kufunga mwaka, inaitwa makambi. Ndio hii tuko leo. Na ilikuwa inafanywa tarehe 15 mwezi wa saba. Hebu shika kitu hapa.
Shika kitu hapa. Wanaenda wamefurahi zaidi, wamefurahi hii makambi, wanafurahi. Kumbukumbu la Torati, hebu angalia, yaani watu wanafurahi Bwana kwenye makambi ni kufurahi. Angalia, angalia Kumbukumbu la Torati 16:13, watu wanafurahi. Inasemaje? Fanya sikukuu ya vibanda siku 7, utakapokwisha kukusanya yatokayo. Soma sasa, umekuja mtu wa Mungu. 16:13, Kumbukumbu 16:13. Pointi ya kwanza, wanafurahi kwa nini? Mambo mawili mazito makubwa mazuri. Soma
Kumbukumbu la Torati 16:13.
16:13.
Fanya idi ya vibanda siku 7,
Inafanywa siku 7.
utakapokwisha kuyakusanya yatokayo katika sakafu yako ya nafaka,
Wewe makambi wanaenda wakiwa na furaha kwa nini? Pointi ya kwanza ndio wamemaliza kukusanya, wamemaliza kuvuna, kila kitu imevunwa, iko kwa ghala, hakuna kitu iko shambani, hakuna.
vuna,
Makambi inafanya watu wakiwa wamevuna, watu wakiwa na shibe, watu wale vizuri. Wiki ya makambi ni kula vizuri, kama vile tunavyokula, kunywa vizuri. Hakuna umaskini kwa makambi. Yaani maana ni mwisho wa mwaka, mavuno yote, hakuna kitu utakuta kwa shamba. Mashamba yote yamevunwa, kila kitu. Twende msomo.
na katika kinu chako cha divai, nawe utafurahi katika idi yako.
Wanakuwa na furaha maana wamemaliza kuvuna kila kitu. Vyakula vyote viko kwa ghala, viko kwa nyumba. Ni ya furaha tena. Kwa nini? Shika pointi ya pili. Shika pointi ya pili. Kwa sababu tarehe 10 ilikuwa ni siku ya nini? Ya upatanisho. Ndio shika maneno. Tarehe 10 ilikuwa siku ya nini? Ya upatanisho, si ndio? Upatanisho ilikuwa inamaanishaje? Kama utakuwa umefanya matayarisho, nini inafanyika kwako? Unakufa. Sasa kama imefika tarehe 15 inamaanishaje? Simuongee nanyi. Kama tarehe 10 ndio ulikuwa unakufa na umefikia tarehe 15, sikukuu ya tarehe 15 inamaanishaje? Unafurahi kwa nini? Uko hai, kumaanisha dhambi zako zilisamehewa, ziliondolewa, kumaanisha unavuka mwaka ukiwa kiumbe kipya, maana dhambi zote za mwaka mzima ziliondolewa tarehe 10. Kwa hivyo wewe unafurahi, wewe utaishi. Maana wale hawakujiandaa tarehe 10 hawakufika tarehe 15, wote maiti. Kwa hivyo fulani, kwa sababu mbili: moja, wamesamehewa, wamepata neema nyingine ya kuishi. Jambo la pili, wamevuna kila kitu kimejaa kwa nyumba, hakuna njaa. Mmeshika hizo pointi? Walihitajika wafanye nini? Naongea point, point, point. Turudi Walawi 23 mahali tuko. Walihitajika wafanye nini? Sikia, kwenye makambi. Kwenye makambi walihitajika wafanye nini? Soma ile Walawi 23 mahali uko, soma fungu la 39.
39 anasema, lakini siku ya 15 ya mwezi wa 7,
Twende. Siku ya 15 ya mwezi wa 7.
hapo mtakapokuwa mmekwisha kuyachuma mavuno ya nchi, mtaweka sikukuu ya Bwana muda wa siku 7.
Kwa hiyo wanakuwa wamemaliza kuvuna mavuno ya nchi yote iko pale, wanafuraha, chakula ni tele, hakuna njaa. Makambi haifanywi na njaa, hakuna njaa kwa makambi. Twende.
Siku ya kwanza kutakuwa na kustarehe kabisa, na siku ya 8 kutakuwa na kustarehe kabisa.
Twende. Twende.
Nanyi siku ya kwanza mtajipatia matunda ya miti mizuri na makuti ya mitende
Hapo fungua masikio mawili. Tuendelee.
na matawi ya miti minene
Wanaenda kuleta matawi ya miti minene, matawi mapana.
na mierebi ya vijitoni.
Ndio.
Nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu muda wa siku 7.
Twende. Twende.
Nanyi mtaishika kuwa sikukuu kwa Bwana muda wa siku 7 katika mwaka.
Twende. Twende.
Ni amri ya milele katika vizazi vyenu, mtaishika katika mwezi wa saba.
Sasa sikia mstari atakayosoma. Sikia hiyo mstari wa 42 mahali atasoma. Sikia hiyo point, soma.
Mtaketi katika vibanda muda wa siku 7.
Rudia.
Mtaketi katika vibanda muda wa siku 7.
Mara ya mwisho rudia.
Mtaketi katika vibanda muda wa siku 7.
Simamia. Hakuna Mwisraeli alikaa kwa nyumba. Sasa hiyo hakuna Mwisraeli alikaa kwa nyumba. Acha niwaambie, hata kama tunasema ni makambi, hakuna makambi hapa. Hiyo ilipitwa na wakati. Utaenda kila mahali utasikia Kenya yote, dunia yote, watu wasema tuko makambi, na wenyewe wanakuja wakienda nyumbani, hakuna kambi hapo. Hata neno lenyewe limekataa. Neno lenyewe Kiswahili makambi, Kiingereza camp. Neno lenyewe linakwambia umejidanganya. Makambi ni kupiga kambi, hamna kuondoka, hamna kuja kurudi. Makambi walikuwa lali kwa nyumba. Ndio nikasema rudia 42 wasikie tena. 42 msomi.
Mtaketi katika vibanda muda wa siku 7.
Siku 7 kila mtu. Twende.
Wazalia wote wa Israeli wataketi katika vibanda, ili vizazi vyenu vipate kujua ya kuwa.
Twende. Kwa nini watu wanafaa walikaa kwa vibanda ndio kwa mahema? Kwa nini wanatoka wote? Yaani hiyo ya tukielewa makambi. Yaani watu wanatoka wanachukua matawi. Wale hawana mahema. Hakuna Mwisraeli hata huyu alikuwa Yerusalemu. Angalia makambi iko hapa, inafanyikia hapa. Nyumba yako iko hii. Hakuna Mwisraeli alikaa ndani ya nyumba hata moja. Wote, hata kama Israeli yote inakusanyika Yerusalemu, lakini wote wanakuwa hapo nje. Hata kama yako iko wengi, maana Yerusalemu imezungukwa na milima. Kila mahali ulikuwa unaona vibanda vibanda, matawi matawi matawi, tuwema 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 tuwema. Na wale wako kwa boma pale, mtu anatoka nje, alali nje, anaweka hema kaema kidogo na familia yake nje kwa barabara. Soma leo imepita shaka. Ndio kama vile Biblia inasema wote wakae kwa vibanda. Kwa vibanda. Kwa nini wakae kwa vibanda sio kwa nyumba? Soma.
Ili wazazi wenu, ili vizazi vyenu vipate kujua ya kuwa niliwaketisha wana wa Israeli katika vibanda.
Kwa nini tukae kwa vibanda? Sikia.
Ili vizazi vyenu vipate kujua ya kuwa niliwaketisha wana wa Israeli katika vibanda hapo nilipowaleta kutoka nchi ya Misri.
Oh. Kumbe inaonyesha wokovu wa Mungu, nguvu ya Mungu, ukombozi wa Mungu. Aliokoa Israeli kwa miaka 40 waliishi kwenye mahema, kwenye vibanda. Ulinzi, nguvu za Mungu zilidhihirika kwa Waisraeli wanapotoka Misri kwenda Kanaani. Miaka 40 wanakaa huko, walikuwa wanakaa kwa vibanda, hakuna aliyeishi kwa nyumba, walikaa kwa mahema. Inaonyesha nguvu ya Mungu, nguvu ya ukombozi. Tena inaonyesha imani kwa Mungu, protection ya Mungu, atakulinda hata uwe wapi. Inatupatia nguvu kwa ile alama ya mnyama inakuja na mateso na hata changamoto za uchumi zinazoendelea hata sasa, na hata wakati tunaenda misituni na kupelekwa jela, inatupatia nguvu. Ulinzi wa nani? Kumbe Mungu analinda, si ndio? Si waliwalinda miaka 40. Na Biblia inasema hakuna aliyefura hata mguu katika hiyo safari, hakuna aliyefura hata mguu, hakuna kufura hata mguu, hata mama, hata mtoto, hata mzee. Ulinzi wa Mungu. Na ndio inaonyesha hivyo, na ndio maana tunafaa kwenye makambi, na sisi natuonyesha nini? Kwa nini na sisi tufanye makambi? Anasema hivi, maana na sisi pia tumeokolewa. Nguvu za Mungu ya wokovu na neema yake ili imetenda kazi ndani ya maisha yetu, kututoa kwenye giza ya kiroho, giza ya mapotovu ya uongo, na tukaelea katika wokovu mahali tuko. Bwana Yesu asifiwe. Tunaitwa Waadventista wa Sabato. Anasema hivyo, ndio maana makambi tunafurahi, Tumeokolewa kutoka kwa giza. Wengi tulikuwa sio wa Sabato, tulikuwa Jumapili. Sasa hiyo wokovu ya Mungu tumeona. Tumeona nguvu za Mungu za kutuokoa kutoka kwa mapotovu ya uongo na ulinzi wake huo. Ndio maana tunafanya na furaha, tunakuwa kwa makambi. Alafu tena makambi inatuelekeza wapi? Ufunuo 20:9. Soma Ufunuo 20:9. Soma. Soma mtu wa Mungu.
Ufunuo 20
Ndio.
mstari wake wa 9. Neno la Mungu linasema, wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu.
Wakazingira nini?
Kambi ya watakatifu.
Kumbe kuna kambi. Kumbe kuna kambi la watakatifu.
Kambi
Niulize swali. Hilo kambi liko wapi? Hilo kambi linazingirwa liko wapi? Wewe. Hili kambi limepita ama liko mbele yetu?
liko mbele yetu.
Ongeeni. Hili kambi la Ufunuo 20:9 limepita ama liko mbele yetu?
Liko mbele yetu.
Liko mbele yetu. Kambi ya watakatifu ambao shetani na waovu wanazingira ni pale Zekaria 14. Ukisoma fungu la 4 na 5 ni pale kwenye mlima wa Mizeituni. Yerusalemu inashuka kwenye mlima wa Mizeituni. Si usome kifungu kidogo pale. Hapo ndio shetani anazingira baada ya miaka 1000, baada ya miaka 1000. Kumbe hata sisi tunaenda kambi. Kwa nini tunafanya makambi? Maana kuna kambi tunaenda, tunafanya mazoezi ya kambi hiyo. Wokovu wa mwisho tutakuwa kwenye kambi na Yesu. Haleluya!
Amen.
Soma Biblia.
Zekaria 14:5.
Soma 4 na 5.
4 na 5. Na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki,
Huyo ni Yesu na watakatifu tutasimama, atakanyanga na miguu yake mlima wa Mizeituni. Hiyo ni baada ya miaka 1000. Alafu
nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake, upande wa mashariki na upande wa magharibi.
twende. Alafu
Litakuwako huko bonde kubwa sana, na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini, na nusu yake itaondoka kwenda upande wa kusini.
Twende.
Nanyi mtakimbia kwa njia ya bonde la milima yangu, kwa maana bonde lile la milima litaenea hata Aseli. Naam, mtakimbia kama vile mlivyokimbia mbele ya tetemeko la nchi
Sasa sikia mahali atasoma. Alafu
siku ya Uzia mfalme wa Yuda.
na Bwana hapo, hoja hapo, hoja.
Na Bwana Mungu wangu,
Hiyo ndio naomba. Rudia hapo.
na Bwana Mungu wangu atakuja na watakatifu wote pamoja naye.
Haleluya!
Amen.
Hiyo amen ni ndogo. Haleluya!
Amina.
Na Bwana Mungu wangu anakuja na watakatifu wote pamoja naye. Swali, saa hii Yesu anakuja na watakatifu ama anakuja kuchukua watakatifu? Saa hii tunangojea Yesu aje na watakatifu ama aje kuchukua watakatifu? Anakuja kuwachukua. Lakini pale kwenye mlima wa Mizeituni Biblia inasema ni Bwana anakuja na watakatifu wake. Kwa hivyo hiyo inamaanisha ni baada ya miaka 1000. Kambi ndilo hilo liko pale mlima wa Mizeituni, na ndio Ufunuo 20:9 Ibilisi anazingira na majeshi yake na waovu. Kwa hivyo kambi liko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya makambi kwa nini? Tunajiandaa kwa kambi la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi za kumalizia za kutia uzito kwenye makambi. Shika hii. Ya kwanza, kwa nini inahitajika kwenye makambi? Moja, watu watiwe moyo, watu wafundishwe kutumikia Mungu. Nabii anasema kwenye makambi watu watiwe moyo kwenye safari ya imani. Haleluya. Yesu wetu yuaje upesi. Ni kitambo tu anarudi. Jipeni moyo. Haleluya. Mjipe moyo. Hata unapokumbana changamoto za maisha, jipe moyo. Makambi watu watiwe moyo. Jambo jingine, wafundishwe kutumika.
Ndio maana jameni, tukitoka hapa, anza kujitoa na kutoa kwa kazi ya Mungu, jitolee. Jitoe zaidi, maana tuliona Waisraeli walitoa asilimia ngapi? 25. Jitoe zaidi, toa zaidi, muda hakuna. Ako karibu kutoka hapo, na akitoka saa hii tuko kwenye sikukuu ya ngapi? Ni sikukuu ya ngapi inaendelea saa hii? Saa hii, saa hii ya upatanishi ya tarehe 10 mwezi wa 7. Tukitoka ya tarehe 10 mwezi wa 7 tunaenda sikukuu gani? Ya kambi. Na kambi ni tarehe 15 mwezi wa 7. Kambi inafanyika wapi? Kwa hivyo inamaanisha akimaliza hakuna ingine tunangojea. Sisi saa hii dunia yote saa hii mpaka 2022 tunaishi wakati wa sikukuu ya mwisho hapa duniani. Ile sikukuu inayofuata hatutakuwa hapa, maana atakuja atupeleke, maana ni makambi. Tutakuwa huko. Tujitoe tukijua hamna muda. Muda kwisha. Tujitoe kwa hali na mali, anakuja. Anakuja, anamaliza kazi kwa mbinguni, anakuja. Sasa hivi kuungama na kutubu dhambi zifunikwe ili zije ziwekewe shetani. Sasa ni kujitolea kwa hali na mali. Sasa hivi watu wafundishwe. Hiyo ndio maana ya makambi. Watu wafundishwe kutumika. Muda hakuna. Sikia point nyingine. Sikia point nyingine. Associate from different quarters would strengthen the ties bounding them to God and to one another. Anasema kwenye makambi watu walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali wanakusanyika mahali moja. Watu wa kabila, taifa, watu wa sehemu mbalimbali, tabaka mbalimbali, kabila mbalimbali, kama vile tumekusanyika. Lengo lake ni nini? Anasema ya kwamba it is strengthening the ties. Mimi ni Mumeru, huyu ni Mkisii, huyu ni Mluhya. Unaona? Huyu ni Msukuma. Unaona huyu? Mkikuyu yule. Unaona huyu Mkamba? Unaona huyu Masai? It is strengthening the ties. Yaani maana tunajiandaa kama katika kambi la mbinguni ambao tutaishi kama jamii moja. Saa hii ndio tunaanza hiyo maisha. Haleluya! Liazo. Na hebu sikia, na ndio maana makambi ifai kuje ukiondoka, inafaa tuwe pamoja. Na ni wakati wa tunasaidiana. Umesikia mwalimu wa afya ametufundisha. Ni wakati wa tunasaidiana kwamba mwalimu, kumbe inakuwa hivi, anakwambia inakuwa hivi, tunasaidiana. Sio hiyo peke yake. Roho ya unabii imesema kama vile imesema, watu wanapokaa pamoja wanasaidiana. Wanasaidiana hata katika maisha haya. Unakuta mwanadada huyu hapa, unaona huyu dada kweli, unamuuliza wewe dada, umemaliza masomo eh? Unafanya kazi wapi? Maana mna interact. Anakuambia mimi hakuna kazi nafanya. Wewe uko na mtu anaweza msaidia kwa ajili. Kuna mama hapa ambaye labda anatafuta mfanyikazi. Kuna mama hapa anataka kuweka mtu kwa kazi yake. Anasema kwenye makambi kuna msichana alikuwa anaimba vizuri. Kuna msichana alikuwa pale. Alikuwa pale vizuri sana. Kuna mama alikuwa pale, alikuwa anasumbuka, ningependa kumsaidia. Inatuleta umoja wa kifamilia tukijiandaa kwa familia vile tunaenda kuishi huko. Bwana asifiwe. Anasema it is strengthening. Anasema hivi, association from different quarters would strengthen the ties. Unaona? Unaona? Sasa hakuna hiyo ukabila tena. Hakuna kuangalia, tunasaidiana maana sisi ni jamii moja, tunakaa mahali moja. Strengthening the ties and binding them to God and to one another. Inatuunganisha kwa Mungu na sisi kwa sisi kama mandugu. Yesimba ndugu yangu, huyu ndugu yangu, huyu ndugu yangu, tunasaidiana, tunakuwa mwili kitu kimoja. Tunajiandaa kuishi pamoja. Hiyo ndio maisha tunajiandaa. Sikia point nyingine kwa sababu ya muda. Kwa nini makambi? Nimeelezea hiyo. It is commemorating their deliverance from bondage and miraculous preservation in the wilderness. Hiyo tumeona vile waliokolewa kutoka utumwani na wakadumishwa kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata kwenye magonjwa, hata kwenye njaa, hata kwenye shida, hata kwenye vifo, Mungu hauna shida, hauna mashaka na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Atakutendea makubwa, atakulinda, atakuokoa, ana nguvu ya kukuponya, ana nguvu ya kufanya miujiza. Haleluya! Huyu ndiye Mungu. Alafu anasema hivi, also various ways he has devised to bring us out of the world and from the darkness of error, from the pressure into the precious light of his grace and truth. Vile tumetolewa kwa giza Na sasa tunaelea katika neema yake ya ukweli wake. Yaani tunafurahi kwa sababu tumetolewa kwa giza na tumejua ukweli, na sasa tunaelea katika ukweli tukijiandaa mbinguni. Hata sisi tumetolewa katika utumwa wa shetani, dunia ya dhambi, na akatujulisha ukweli. Sikia, tunataka kumaliza. Kwa nini makambi? Anasema hivi, sikia point hizi, sikia hii point karibu mbili peke yake kumaliza. Sikia, anasema hivi, those devotion to God over one man ends devotion to God, importance of religious worship, spiritual and eternal things. Oh, anasema wewe leta mawazo hapo, nataka kumaliza. Walihitajika. Angalia, anasema hivi, na tusaidiane hapa mawazo ili tuseme. Angalia, makambi inafanywa siku gani? Tarehe 10 na ngapi? 5 mwezi wa 7. Haya, hii nayo hii sikukuu ya upatanisho inafanywa tarehe 10 mwezi wa 7. Haya, Pentekoste inafanywa siku ya 50. Haya, hebu tuangalie sikukuu ya kwanza inafanywa lini? Tarehe 14 wengi tarehe 14 mwezi wa kwa. Sasa angalia yule Mwisraeli aliyekuwa mwaminifu. Sasa shika hii pointi kubwa sana hapa. Nimesoma hii maneno nikapata nguvu sana, nikafurahi Mungu. Yule Mwisraeli alikuwa mwaminifu kwa mambo ya Mungu. Alikuwa anakaa nje ya boma lake. Yaani amekaa nje ya boma lake zaidi ya mwezi moja. Sijui kama kuna kitu umenipata hapa. Maana yake ni nini? Tuseme huyu mtu ako mbali na Jerusalem, ako mbali na Nairobi, tuseme Jerusalem na Nairobi. Anatoka Kisii anakuja Nairobi, anatoka Meru anakuja Nairobi, anatoka Machakos Ukambani anakuja Nairobi. Maana wakati huo walikuwa hawana magari wala ndege na mapikipiki, walikuwa wanatembea miguu ama wanatembelea punda. Tuko sawa? Sasa yule angekuwa mwaminifu kwa hizi sikukuu, alikuwa anakaa nje ya kwake, nje ya boma zaidi ya mwezi mmoja. Thibitisho, wacha tuthibitishe. Kama atatunza sikukuu ya kwanza ya tarehe 14 mwezi wa kwanza, si ndio? Na itajika atunze ya pili ambayo ni ya siku 7 za mikate isiyotiwa chachu. Hizo ni siku ngapi? 7 na hii moja na siku 8. Na tumesema huyu mtu akai wapi? Jerusalem, maana ndio wanakusanyika. Ametoka wapi? Kisii ama Meru ama Machakos, ama ametoka mbali kule Kongo. Kwa hivyo hawezi enda na kurudi, anakuja akitoka kwake akiwa amejipanga kukaa zaidi ya mwezi. Maana yake ni nini? Afanye ile ya jioni ya Pasaka na awe pale kwa siku 7 za mikate isiyotiwa chachu, na sio hiyo peke yake, atangoja siku zingine ngapi? 50. Kama atakuwa mwaminifu atatunza hadi 50, basi hawezi enda na arudi. Anatoka amejipanga. Kwa hivyo anakaa kwake. Wewe unabii nasema alikuwa Mwisraeli mwaminifu, anayekaa mbali anakaa kwake nje ya mwezi moja. Kila mwaka anajua zaidi ya mwezi mmoja niko nje kwa mambo ya Mungu. Anasema inatufundisha nini? Kujitolea kwa nani? Na hiyo ndio imetukosa. Mungu atusaidie tuirejee kwenye makambi yake tunapoingia mwaka mwingine baada ya makambi. Sikia, tujitolee kujinyima, self denial, self sacrifice. Na huo ndio msalaba wa Yesu, kujinyima na kujitoa. Lakini hiyo haina. Ndio unaangalia mtu hawezi kuja hata makambi kuanzia siku ya kwanza mpaka ya 7, hawezi. Ndio unaona mtu anakuja asubuhi saa 8 hayuko, anakuja saa 8 asubuhi alikuwa kazini. Huyu mtu haelewi makambi ni nini na umuhimu wa makambi. Yaani unakuta tena mtu anakuja siku 2, ya tatu hakuna, anakuja siku 3, ya nne hakuna. Huyu mtu hata asikudanganye kwa makambi, ajui makambi ni nini. Anasema mwaminifu alikuwa anakaa nje ya kwake hata zaidi ya mwezi. Kwa hiyo inaonyesha kujitolea kwa Mungu, kupea Mungu nafasi ya kwanza, na hiyo ndio imetuletea shida. Hata kujitolea kuhubiri, tukiamua twende tukahubiri ni ngumu, watu ni ngumu. Mtu anasema saa ngapi niende kuhubiri?
Saa ngapi niende pale? Anatoa pesa, anaamini pesa imefanya kazi. Ajui Mungu anamhitaji pia. Bwana Yesu asifiwe. Devotion, waimbaji wanahitajika kujinyima kuja kufanya uimbaji. Labda unaweza shangaa viongozi wa kwaya wako hapa wa kuimbisha, lakini hakuna watu wa kujitolea kuja kutrainiwa, kufundishwa. Wako wapi? Wako shughuli. Mtu anakuja saa 8 na anakuja na haraka zake, haraka haraka, fanya masaa 2 naenda, fanya dakika 30 naenda, hata labda asubuhi hapatikani. Na kama angekuwa amejitolea, anasema kweli, mwezi huu tumejitolea uimbaji, mwezi huu tumejitolea kujua kupiga kinanda. Huyu mtu anajitolea. Mungu anataka devotion. Bwana Yesu asifiwe. Kujitolea, lakini kujitolea hakuna. Na ndio maana Mungu anataka makambi, watu wafundishwe imani ya makambi, kujitolea, kujinyima, kujipeana. Kama hao wamejipeana kukaa nje ya boma lao mwezi mmoja, kwa nini si wewe? Kwa nini si mimi? Mwisho, tuwe watu wa kujitolea. Hakuna mtu ambaye hajajitolea Mungu atamuita. Kwanza kumbuka, nimekumbuka Zaburi ya 53. Anasema Yesu akija pale msalabani, pale juu mawinguni, atasema hivi. Soma fungu lake la 3 mpaka 5. Haraka mtu wa Mungu.
Mungu wetu atakuja wala hatanyamaza.
Yesu anakuja, hiyo ni mambo iko mbele yetu, tunamgoja anakuja mbio na nyamazi. Soma.
Moto utakula mbele zake na tufani yavuna sana ikimzunguka pande zote. Ataziita mbingu zilizo juu na nchi pia awahukumu watu wake. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Simamia hapo. Rudia mstari wa 5. Sikia. Yesu akiwa pale atasema hivi. Sikia eh?
Nikusanyieni wacha Mungu wangu.
Anaambia malaika, nikusanyieni. Ako pale mawinguni, anaambia malaika, nikusanyieni wacha Mungu wangu
waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Dhabihu, kafara, kujinyima na kujitoa. Yule mtu Yesu atasema aletwe na malaika kutoka hii dunia apelekwe mawinguni waende mbinguni, ni yule alifanya agano na Yesu kwa dhabihu, kwa kafara, kujitoa. Hii mambo ya mtu kutojitoa hakuna mahali inatupeleka. Inatupeleka kwa alama ya mnyama na kupotea. Mwisho nasema hivi, free from care and they give themselves. Hiyo ndio nimeelezea. Lazima tuwe na muda ya kutenga na kuacha kila kitu. Soma hiyo fungu tumalize nayo, Luka 21:34 mpaka 36. Alafu usome la mwisho Mathayo 8:11 kama fungu mawili. Soma Luka 21:34 mpaka 36. Wapenzi, tujitolee. Alafu usome hiyo Mathayo 8:11 tumalize. So
basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi.
Jameni, tunaambiwa kuanzia leo makambi ya tunamaliza, kesho ni Sabato. Tujiangalie mioyo yetu tusije tukalemewa na ulafi Na ulevi.
na ulevi.
Ulevi tulifundishwa na afya, ile mhubiri tulisomewa 10:17 inasema ule chakula wakati unaofaa. Kama uli chakula wakati unaofaa, wewe ni mlevi. Kwa hivyo hata ulaji iko hapo afya, twende.
Na masumbufu ya maisha haya.
Hii masumbufu jameni, ati kama ajili ananihitaji, sijui mke wangu ananihitaji, sijui mume wangu ananihitaji, sijui mtoto, sijui mzazi. Kazi ya Mungu tumeacha inaangamia. Angalieni, hata hii kanisa lazima tujitolee. Taweka kila kitu hapo. Mungu akijalia tutaweka Mungu. Kila kitu inahitajika. Si ni sawa? Tutaboresha kila kitu. Maana tumejifunza hakuna muda. Tusilemewe na masumbufu na mahangaiko. Mpaka watu wanaenda kuwaroga na wachawi. Watu mpaka mtu ana, yani tunahangaika. Siku nyingine tulisomewa hapa. Tunahangaika hata kwenye ndoa zetu, tunahangaika, tunasumbuka. Yaani mtu anasema huyu mke sitakaa naye, huyu mume sitakaa naye, tumechoshana. Huyu mtoto amenichosha, tumechoshana. Watoto wanachoshana, wanaume na wanawake wanachoshana, hakuna kuvumilia, hakuna. Kuna kitu mwinjilisti kasema siku nyingine hapa, watoto wengi, na ndio nabii anasema watalazimika walale. Watoto wengi wa waaminifu watakatifu wataachiwa walale usingizi wa mauti, kwa sababu wataonekana watakuwa labda kizuizi kwa sababu ya jaribio lililo mbele. Kwa hivyo, na ndio maana Isaya anasema ile 54 Isaya anasemaje? Anasema eli wewe mama mke ambao hujazaa, eli tumbo lisilozaa. Soma hiyo fungu. Hiyo ni by the way. Najua kama by the way. Saa hii ndio siku nyingine tuambia watalii wakisema eli wenye mimba, ole wao wenye mimba na wanyonyeshao, ile Mathayo 24. Lakini saa 54 inasema watu watalia. Hata watoto wengi, ndio maana watakatifu watalazimika walale kipindi hiki kwa sababu ya alama iliyo mbele, majaribu. Anasemaje?
54.
51 inasemaje?
Imba wewe uliyetasa,
Imba wewe uliye tasa.
wewe usiyezaa,
Kama kuna mwanamke tasa ambaye hazai aimbe afurahi. Kwa nini?
paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele,
Unajua utaendelea hapo chini, hatuna muda. Kwa sababu endelea kidogo hapo chini wasikie, maana watoto wengi wanaenda kuangamia.
maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana.
Wengi watakufa, wengi, watoto wengi watazuia wazazi wao wasiame mijini, waende mashambani country living. Watafanya wazazi wao wasisimame, wapokee alama ya mnyama. Watoto wengi wamekuwa tukutu, watoto wengi watazuia watu. Na ndiye anasema imba na ufurahi wewe mwanamke hujawahi zaa. Kumbe kuna mtu anaweza kuwa na mtoto, unaweza kuwa na mtu azai, na kwa sababu ya kutoelewa unabii na hujui Mungu. Nilikuwa nasoma leo unabii mara nyingine ikaniambia kuna watu Mungu anakubali wakae hivyo wasioe na wasiolewe. Kuna mtu si wa kuoa na kuolewa, amejishindwa, hafai kuoa, hafai kuolewa. Kuna watu Mungu anasema huyu mwanamke hawezi kuchukua majukumu, huyu mwanamke hawezi kuchukua majukumu ya nyumbani, ameshindwa kufanya kazi kama vile tuliona jana, ameshindwa kujitegemea kufanya kazi. Anasema kuna watu leo, unabii anasema kuna watu hawafai kuoa. Unamwambia wewe usioe, wewe unaoa nini wewe? Wewe umeshindwa, hata huwezi kujilisha, unakaa kwa mama yako, umemaliza masomo, hauwezi fanya hata kibarua hapa, ama ufanye kabiashara kidogo kidogo, utumie akili ujilishe. Wewe ni mtu kikubwa, wewe unataka kuoa upeleke mke wapi? Anasema kuna watu hawafai kuoa wala kuolewa. Imba wewe uliye tasa, usiyezaa, maana mambo mabaya iko mbele. Sasa unajua tulikuwa tunasema mbili tukaenda zaidi. Sasa ndio ile ilikuwa imesema, ile ambayo ulikuwa unasoma pale ikasema Luka 21:34 ndio ilikuwa inasema hivi, ilikuwa inasema ole wa nchi. Soma hiyo, alafu soma ile Mathayo tulisema. Soma 21:34. Soma.
Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi
Tuangalie mioyo yetu isije ikalemewa na ulafi na ulevi
na masumbufu ya maisha haya,
na masumbufu ya maisha haya.
siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tujiangalie, tusilemewe. Hiyo vitu italemea watu wengi: ulaji, unywaji, ulevi, masumbufu. Watakula nini? Sijui shamba kubwa, nataka ploti, nataka kujenga nini? Hii masumbufu hii italemea watu. Hakuna kuhubiri, hakuna kujenga. Na ndio makanisa imepewa masumbufu ya majengo kubwa kubwa. Kuna wengine wanajenga milioni 18. Anataka kununua shamba ya milioni 18 hapa. Wengine walisema hawawezi kuhubiri, kwanza tunataka kununua shamba kubwa sijui milioni 18, baadaye wajenge kanisa kubwa la kifahari. Mpaka leo hakuna ibada wanafanya. Ibada wengine wanafanya kwa Zoom. Wengine wanasema tunataka kwanza tununue shamba kubwa la milioni, mpaka leo wanachanga. Baadaye wajenge kanisa kubwa sana. Ndio unaona, hiyo ndio vitu shetani amechelewesha watu. Watu wanakufa huko nje, hawajapokea ujumbe wa malaika watatu, hawajamfahamu Yesu, lakini huku tunang'ang'ana majengo kubwa kubwa, na sio majengo peke yake, miradi kubwa kubwa. Mwanaume anachukua loan ya milioni ajenge nyumba kubwa ya kifahari. Masumbufu tu, viburi, yaani inaonyesha wao wenyewe wanajionyesha hawaendi popote, ni mtu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Anajionyesha ni mtu wa dunia. Asante mtumishi, ni mtu wa dunia, hakuna mahali ana. Nabii anasema hivi, mradi wa mtu mwenyewe, mradi ule mtu ameweka, unafaa kuambia anaenda ama aendi. Ukija kwangu ukute nyumba ile nimejenga na nimejua ukweli na ni nyumba ya sababu, miradi niko nayo, mipango inafaa ikuambie huyu mtu ile ujumbe anahubiri imemsaidia ama imsaidii.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani miradi ya mtu inafaa ionyeshe ana uzito wa kazi ya Mungu, anajua alama ya mnyama inakuja, anajua dunia inafaa ihubiriwe, ama anaendelea tu anaambia watu Yesu ana, kama mwingine huko kwetu, nikimaliza, mwingine huko kwetu alisema, anaambia watu ati Yesu anakuja, anaweka time setting 2027. Anaambia watu, Yesu anakuja 2027. Hiyo ndio mahubiri anahubiri hata ndani. Ati Yesu anakuja 2027, ati 2030. Hiyo mahubiri bandia hiyo. Nikamwambia sikia, watu wengine walikuwa wanasema huyu pastor, na anaitwa pastor, anasema huyu pastor ati anahubiri Meru yote ati Yesu anakuja sijui 2027, sijui 2030, sijui nini. Alafu watu wakasema, ni wa nje walikuwa wanasema, wakasema huyu mtu anatuambia hivi ati Yesu anakuja, ati karibuni, ati matukio inatokea. Nyumba yake mwenyewe ukienda utashangaa, ya mamilioni ya pesa. Yaani amejenga nyumba ya magorofa na imejaa vioo ya magorofa, anaendelea kujenga hata leo kubwa. Yaani watu wanauliza, ati huyu ndiye anatuambia Yesu anakuja, lakini ile miradi yako nayo yenyewe haionyeshi. Mjanja huyo, mnafiki huyo. Miradi tuliyo nayo inafaa iambatane na ujumbe wetu. Bwana asifiwe. Maliza na ile tulisema Mathayo 8:11. Hiyo ndio tulisema ya mwisho. Miradi yetu kuanzia leo, kama unaamini Yesu anakuja karibuni, wewe na mimi ionyeshe kwa kutoa na kujitoa na kwenye miradi yetu na kila kitu vile tunaishi.
Nami
Maliza.
Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi,
Yesu anasema wengi watakuja kutoka magharibi na mashariki.
nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni.
Ndiyo hiyo, tunajiandaa tuwe miongoni mwa hao wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hiyo kambi tujiandae pale kwenye kikundi cha wengi wanaokuja kutoka magharibi na mashariki, wengi. Ndio maana makambi watu wanatoka tabaka mbalimbali mbali wanakusanyika, inatuandaa kwa hiyo makambi ya mbinguni. Wengi watatoka mashariki na magharibi, sehemu zote duniani kwenye hiyo kambi. Wangapi wanasema Mungu atusaidie? Basi tusimame, tuwe kwenye kikundi cha wengi.